Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Balozi wa Urusi nchini Tanzania Mheshimiwa Andrei Avestiani amesema Moscow iko tayari kushiriki utaalamu wake wa kilimo na Tanzania na kuongeza uwekezaji wake katika sekta hiyo. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi ameyasema hayo kando ya kongamano la pili la Urusi na Afrika la klabu ya kimataifa ya majadiliano ya Valdai lililofanyika jijini Dar es Salaam. Kulingana na balozi huyo, Urusi tayari inasambaza kiasi kikubwa cha mbolea kwa Tanzania pamoja na mashine na vifaa vingine vya kilimo. Katika hatua nyingine, balozi Avestiani amebainisha kuwa Urusi na Tanzania zimeendelea kudumisha uhusiano wake wa karibu wa kisiasa tangu Tanzania ipate uhuru wake mwanzoni mwa miaka 1960, huku uhusiano wa kibiashara na kiuchumi ukiwa bado nyuma. Kampuni za Urusi kwa bahati mbaya bado hazijafanya kazi sana hapa na bado zinaogopa kitu kisichojulikana, ingawa wanakaribishwa nchini Tanzania kwa mikono miwili, Avestiani alisisitiza. Balozi huyo wa Urusi pia ameelezea matumaini yake kuhusu mustakabali wa mahusiano ya kibiashara na kiuchumi kati ya Tanzania na Urusi. Nina matumaini makubwa na kazi ya Tume ya Biashara na Ushirikiano wa Kiuchumi ambayo makubaliano yake yalitiwa saini mwishoni mwa mwaka jana. Nadhani tunachosubiri katika miaka ijayo ni maendeleo makubwa, kuongeza mauzo ya biashara na kuendeleza mahusiano ya kibiashara na kiuchumi, Avestiani amesema. Balozi huyo pia amegusia umuhimu wa utalii kwa uchumi wa Tanzania na kueleza matumaini ya kuongezeka kwa idadi ya wageni kutoka Urusi. Utalii nchini Tanzania kando na kilimo ni msingi wa uchumi. Watalii wa Urusi pia wanakaribishwa hapa. Natumai kuwa katika siku za usoni tutaweza kuandaa ziara nchini Tanzania kwa kikundi cha waongozaji wa watalii kutoka Urusi ili kupata mawasiliano ya kufanya kazi na wenzao hapa, balozi huyo amesema. Fyodor Lukyanov ni mkurugenzi wa utafiti wa klabu ya majadiliano ya kimataifa Valdai na mwenyekiti wa urais wa baraza la sera ya kigeni na ulinzi. Amesisitiza athari chanya ya kudumu ya usaidizi wa Sovieti wakati wa kuondoa ukoloni na michakato ya kuunda serikali huru za Afrika. Kwa upande wa Urusi na Afrika, tuna msingi mzuri unaohusishwa na usaidizi wa Umoja wa Kisovieti kwa bara la Afrika katika mchakato wa kuondoa ukoloni na katika mchakato wa kuunda serikali huru. Ilikuwa ni muda mrefu uliopita, lakini hapa leo tunakumbuka, Lukyanov alisema. Alitofautisha hili na nchi nyingine za magharibi ambazo mara nyingi huhusishwa na kumbukumbu za utawala wa kikoloni, wakati Urusi ikikumbukwa na Waafrika wengi kwa nafasi yake katika kusaidia bara la Afrika kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya ukoloni. Lukyanov alisisitiza kuwa Urusi inaweza kutoa teknolojia na mafunzo ya kisasa ambayo ni muhimu kwa washirika wake wa Kiafrika. Kuna tamaa kila mmoja kutoka kwa mtizamo wa kushiriki katika maendeleo ya pande zote, aliongeza. Mwisho wa Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.